Alhayat, ambapo kwamba imejengewa juu yake uhai, annaha, ya kuwa haya maisha daru mihnatin wabtilai, kwamba hapa duniani na haya maisha tunaoishi tuko kwenye nyumba ya kufanyiwa mitihani na sisi kuonjwa. La daru saadati warakhai, siyo nyumba ya sisi kuwa na furaha wala sisi kuwa na raha. Kwa hivyo tumeletwa duniani kwa lengo la kufanyiwa mitihani. Mitihani ipo na hatutoacha sisi kuwa katika mitihani, madamu ndilo lengo tuliloumbwa nalo. Mahma kana, twende tuendavo, tufike tufikapo, lakini tujue mitihani itatukumba. Nami nanena hakuna asiyokuwa na mtihani, kwa kila upande kuna mtihani. Ni tufahamu tu hapa duniani vipi tutakwenda na mitihani kama hiyo, kama tutakavyoona mbele ya darasa. Lakini hakuna yoyote ambaye kwamba hayuko kwenye mitihani. Acha mitihani ya kuwa kila mmoja na mtihani wake kivyake. Kuna watu wana mitihani yao, kila mmoja ana yake. Lakini acha kwa yote hayo ya kuwa kwamba kila mmoja ana yake, tushikeni tu ya kwamba Mola wetu ataka kule ametuwekea, lazima kwa siku tuswali vipindi vitano, lazima Ramadhani ikiingia ufunge, lazima kwa mali yako utoe zaka, na kwa kila sheria aliyotuwekea kwenye kutuamrisha na kutukataza ni mtihani tosha kwetu sote. Na wengi watu hufeli kwa mtihani huo, kando na mitihani mingineyo ambao kwamba kila mmoja ana mtihani kivyake. Hapa kila mmoja ana mtihani kivyake, kila mmoja ana shida zake. Huyu ana hili, mwingine ana lile, mwingine amesongwa na hivi, mwingine amesongwa na vile. Kila mmoja ana mtihani. Ni kuzidiana tu kwenye ile mitihani, lakini kila mmoja ana yake. Kuna watu wana mitihani hudaiwa, hawezi hata kutoka atokapo. Akifungua mlango watu hao, pesa zangu vipi? Kuna watu wamepata mtihani, kaoa, lakini nyumbani kwake hana raha, ingiapo maneno tu huomba ipambauke atoke. Mwanzo ni waulize suala, ndugu zangu mlioko Masjid Aisha hapa Malindi, stress za deni na stress za mke kukusumbua nyumbani, heri lipi?